Hakuna siku ambayo inapambazukiwa na alfajiri illa wayunadi, isipokuwa siku hiyo inanadi, inaita, inasema, inamsemesha mtu wake aliyobahatika kuwa pamoja na waliokuwa hai, aliyohuishwa na Allah baada ya kufa kifo kidogo usingizini. Siku hiyo inamwambia hivi: ya ibna Adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni siku mpya, kiumbe kipya kwako. Wa ala amalika shahid, na ni shahidi juu ya matendo yako yote. Fatazawad minni, basi ongeza mengi ya kufaayo kupitia mimi, nitumie mimi, nitumie mimi ambaye ni siku hii umepewa na Allah, nitumie katika kujiongeza mema katika maisha yako. Fa inni idha madaitu, kweni nikishapita, fa inni lan auda ila yaumi alqiyama, sintorudia tena mpaka siku ya Kiyama. Ikipita, nani kati yetu, nani kati wetu anaweza kurudisha sekunde iliyopita kabla sasa hivi? Nani anaweza kurudia ile pumzi aliyoipumua kabla ya kidogo? Hiyo pumzi unayepumua sasa hivi ni mpya, haujawahi kupumua maisha yako yote. Na Allah anazidi kupa pumzi baada ya pumzi. Mwaka mpya umefika, mwaka mpya wa kubadilika. Kama ni mwema, ongeza katika wema wako. Kama ni muasi, Allah tuepushe maasi, semeni amin. Tadarak, jiwahi kabla hujawahiwa, sali kabla hujasaliwa, na ibebe nafsi yako katika mambo mema kabla hujabebwa juu ya mabega. Hili linasadikishwa na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, wa an laysa lilinsani illa ma saa, mtu hatolipwa siku ya Kiyama isipokuwa yale aliyoyatanguliza mwenyewe. Sa'i, juhudi zake, atalipwa kwa muhanga aliyeutoa kwa ajili ya nafsi yake. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na kwamba matendo yake atakuja kupimwa, atakuja kuyaona, yatatazamwa, yatapimwa, atahesabiwa kuhusu hayo aliyotenda. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, tena atalipwa malipo ya sawa sawa, la dhulma alyawm.